Tutakwenda kugusia baadhi ya sajili mbalimbali ambazo zinatajwa tayari zimekwisha kamilika kwenye viunga vya Msimbazi. Kwanza Jamal, habari za muda huu?
Alhamdulillah, nashukuru. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku nyingine tena.
Unazungumziaje usajili ambao tayari umekwisha kamilika? Tunazungumzia replacement wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior akitokea pale Al Hilal Omdurman.
Usajili ni mzuri kwa sababu sisi ya kutoka Al Hilal.
Karim Diaw. Al Hilal.
Sisi unajua ule kafundishwa nani? Na Ibenge. Na Ibenge huko kwetu. Kwa hiyo kile chuma kimekuja pale. Kwa maana mwaka huu ni mwaka ambao ligi yetu itakuwa bora sana, naamini kushinda miaka mingine, kwa sababu makocha bora wameingia na wachezaji wazuri, wachezaji wazuri. Simba imeleta namba 3 bora. Angalia, tumetoa namba 3 wawili, mguu wa kushoto wawili wameondoka na walikuwa vizuri. Wewe uone kwamba Simba nataka kuleta kitu kilichokuwa bora zaidi. Hautaki kitu kilichokuwa bora, bora zaidi.
Sasa hapo kwenye Conte na Kante ndio kumewacha watu katika hali ya maswali mengi. Hapo kwenye Conte na Kante, hem tuweke sawa. Kumekaa kaa vipi baada ya Simba kuelezwa kwamba wamemkosa Conte, wamekuja na Kante?
Balaa lilokuwepo. Wachezaji ni majina yao yanakuwa yanaitwa Kante. N'Golo Kante na huyu anaitwa Kante. Sasa ule Conte ni mshamba tu.
Lakini mlimuhitaji.
Sisi tulimuongelea, sio mchezaji mbaya, lakini hana uwezo ubora wa kuchezea Simba. Simba ni kubwa sana. Simba wanakuja wachezaji wakubwa. Sisi tushaondoka katika wachezaji wa kina Omar Jobe, Pa Omar Jobe. Wachezaji wale tushawaacha. Sasa hivi tupo katika wachezaji wakubwa. Wewe fikiria, mwaka jana tulisema tunatengeneza timu, sawa? Sasa mwaka huu tunaiboresha.
Mwaka huu ile kauli ya tunatengeneza timu na kwenda kupotea.
Tunaiboresha. Imeisha, ehe. Mwaka huu sisi, mwaka jana tulisema tunatengeneza timu na wala tulikuwa hatuna mpango wa kuchukua kombe. Tunatengeneza timu yetu iwe sawa. Tumetengeneza timu, tumefika fainali. Mwaka huu tunaboresha. Kaondoka Mohamed Hussein kapteni, tunamshukuru kwa kila kitu alichokifanya Simba, hatumlaumu. Anakuja Diao. Diao ambayo ni ana sifa nyingi. Katika sifa yake kubwa ana pumzi, anapiga pasi ndefu sana mguu wa kushoto. Diao.
Wanamtaka Kibisa wala kipenzi cha wanasimba kwa muda mfupi tangu alipojiunga nanyi mnamo dirisha dogo msimu uliotamatika, na ninyi mnasema ya kwamba ana mkataba wa miaka miwili. Young Africans wamebisha odi katika klabu yake ya zamani na kwenda kuulizia uwezekano wa kuweza kupatikana kwa nyota huo. Wao wanaamini yuko kwa mkopo ndani ya klabu ya Simba Sports. Ninyi mashabiki mmeonekana kuingiwa na pressure baada ya Yanga kupita na Shabalala na mkasikia kwamba wanamhitaji Elie Mpanzu. Mna lipi la kuzungumza sasa?
Uzuri wa sisi Simba hatufanyi maamuzi kwa mihemko. Tunafanya maamuzi kwa kutumia akili sana. Tunasubiri mchezaji huyu tayari ashatupa kila kitu sisi. Bana, mchukueni. Clatous Chota Chama kafanya kila kitu Simba unachokijua wewe, kila kitu. Na katika namba 5 bora Afrika ameingia Chama, si ndio hivyo? Kwa tumemwachia, ameenda kule, ashafanya kila kitu. Kwa huyu Mpanzu asubirie miaka 5 mbele, 3, yani ashafanya kila kitu Simba ndo naye watamchukua. Lakini kwa hivi hivi ameondoka Mkude miaka 13, Shabalala wanataka kumchukua. Sisi hatufanyi maamuzi kwa memko, tunasubiria.
Kuna kiasi cha fedha ambacho dola 70,000 na pointi zake kadhaa ambacho Simba wa kukimaliza kwenye klabu yake ya zamani, na imeelezwa kwamba Elie Mpanzu amesema kwamba hatakuwa tayari kurejea mapema kama ambapo Simba hawatamaliza kiasi hicho, na Yanga wamebisha hodi, swala ambalo linazidi kuwaweka mashakani watu. Kama Simba hawajamaliza deni na Yanga wamekwenda kule, nini ambacho kinakwenda kujiri?
Mwaka jana tulisajili kocha alikuwa hayupo. Mwaka huu tunasajili kocha yupo. Master Fadlu David. Sawa, yupo. Mwaka jana amekuja wewe, ameingia Mpanzu, ameingia Musa Kamara, ameingia na Ateba. Amekuja yeye ndo watu wao wameingia na wote wameingia katika first 11. Sawa? Sasa mwaka huu amesema wewe mwenyewe bana, sisi nataka nisajili mwenyewe. Kwa maana yeye na bosi. Yeye na bosi anaingia sokoni. Tunataka yule Mpanzu ana Wanzali mwenyewe ashakuja na ashasema huyu ni first 11, hawezi kuondoka.
Usajili wa Young Africans hauwatishi kwa namna yoyote, kwa sababu jana tena wamemtambulisha Offen Chikola, nyota ambaye anaonekana kusumbua pale kwenye kikosi cha Tabora United, hata watumikia wananchi kwa maana ya kijani na njano daima mbele nyuma mwiko msimu utakapoanza wa mwaka 2025 2026.
Hakitishi hata kidogo. Yaani hakitishi hata kidogo, kwa sababu sisi Wana Simba tunasajili, usajili ni bora zaidi ya wao, kwa sababu sisi tumekaa kimya kwa muda mrefu, tumetoa thank you, zikiisha thank you vyuma vinaingia. Kwa hiyo usajili wa Yanga sisi haututishi hata kidogo, hata kidogo. Sasa sisi tunaleta striker ambaye anajua kushinda. So striker mandazi, striker ambaye anayejua kushinda. Wewe ulikuwa unamjua yule Kagere yule wa jicho moja. Tunaleta Kagere mwingine hapa.
Mnaita Kagere mwingine.
Kagere mwingine anakuja.
Jonathan Sowah naye
Ndio nakwambia vipi? Striker wako ngapi? Wapo watatu, sawa? Hata kama ataondoka mmoja, lakini balaa lake pale mbele sio mchezo. Alafu nakwambia sasa, nakupa ya ndani, kuna namba 10 moja bora sana inakuja kumsaidia Chancha leo wa
inatoka nchini Tanzania, aidha nje ya mipaka ya Tanzania.
nje ya mipaka Tanzania. Namba 10 bora sana.
Nje ya mipaka ya Tanzania.
Alafu umeiona ile namba 6 ile yenye rasta Kante, sifa zake kubwa sana.
Sifa zake kubwa sana.
Ana sana sana sana.
Una imani na Simba yenu.
Yaani mimi sijawahi kuwa na mashaka na Simba. Sijawahi kuwa na shaka na Mo kwa sababu
Kwa hiyo hatutasikia zile kauli za mwenyekiti GSM wanatuharibia ligi, Mohamed Dewji atoi pesa, kwa sababu hivi sasa mmesharudisha imani ya kusema kwamba wanasajili. Tutarajie kuona kauli hizo na kelele hizo zikipotea hivi sasa.
unakumbuka kuna siku uliwahi kunioji pale, nikawahi kukuambia kwamba sisi tunaishukuru sana uongozi wetu wa Simba. Haujafanya makosa. Mwaka huu tumefanya kila kitu. Kwa hiyo uongozi wetu uko vizuri. Sehemu ndogo ndogo tu tunaekana sana kwa sababu binadamu ndio uko hivyo, lakini naamini mwaka huu na Jeruti sinajua yupo. Jeruti sinajua yupo. Yeye kasema ataleta chuma cha kwake yeye. Kasema atasajili mchezaji mmoja yeye kama yeye, Jeruti yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Kwa angalia huo msimu ujao. Ukifanya masiala Marcelo aende anaweza akaja. Ukifanya masiala Marcelo aende anaweza akaja.
Marcel anaweza katua kwenye viunga vya Simba.
Yeye aende. Kwa sisi hatushindi kushindana na Mamelodi Sundowns, Al Ahly, na Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Kwa sisi timu yetu iko vizuri Simba.
Tutarajie vikombe kwenye viunga vya Msimbazi msimu utakapoanza.
Wewe unadhani
Tutarajie vikombe msimu utakapoanza.
mwaka jana tuseme tunatengeneza timu, mwaka huu tunaboresha, lakini kuboresha kwa mwaka huu tunachukua treble.
Unachukua?
Niamini mimi, tunachukua treble. Si unajua treble? Tunachukua treble.
Wahakikishie basi kwa kumalizia mashabiki ambao wanakufuatilia sasa hivi wakiwemo wa Young Africans na Simba kwa ujumla.
Washabiki wa Simba kwanza wakae kwanza watulie, msiwe na pressure katika timu yenu kwa sababu Simba inatengenezwa. Imetengenezwa mwaka jana ndio tukaona Fadlu kafanya kila kitu, na katika misimu yangu minne hii Yanga waliochukua kombe, Simba mwaka huu ndo kafanya, mwaka ulioisha ndo kafanya kitu bora kushinda miaka mingine, hata kama hajachukua kombe. Amecheza vizuri, amefanya kila kitu. Kwa maana tukae vizuri, mwaka huu tunaboresha timu yetu na tunachukua kombe bila wasiwasi. Kwa Yanga mwaka huu nadhani nafasi yao ni ya tatu, ya nne.
Tatu.
Ya nne.
Shukrani sana.
Asante.